Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba fikra unazozihitaji ni fikra za Kristo. Maisha unayohitaji ndani yako ni maisha ya Kristo. Leo lazima ifikie hatua utamke kwamba mimi kuteseka nimeteseka kwa muda mrefu, lakini leo ninachokiona ndani ya maisha yangu kwamba Yesu ameshanibariki. Lazima ifikie hatua, anza kutembea kwa ushindi. Sema mimi nimebarikiwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, nimestawi na kufanikiwa. Kifo cha Yesu Kristo kilimaliza kila kitu. Muda mwingine unaenda kwa akili yako mwenyewe, lakini leo anza kukataa namna yoyote ya kutegemea akili yako mwenyewe. Sema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Sema mimi nimebarikiwa. Sema mimi nimetakasika, mimi nimekombolewa, nimenunuliwa kwa damu ya thamani. Mimi sio mgonjwa, mimi sina mateso, mimi sina changamoto, mimi sina vifungo, mimi tumbo langu liko salama, moyo wangu uko salama, akili yangu iko salama kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yangu yako salama ndani ya Yesu. Nitastawi kwa jina la Yesu Kristo, nitapenya kwa jina la Yesu Kristo, nitainuka kwa jina la Yesu Kristo, nitakula kwa jina la Yesu Kristo, nitalala kwa jina la Yesu Kristo, sina ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo, ni mwana wa Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ifikie hatua ujue kwamba maisha yako leo wewe ndo jaji mkuu na namba moja. Utukufu wa Mungu unaohitaji kwenye maisha yako, wewe ndo mtangazaji namba moja. Usisubiri watu wakutangazie. Leo tamka chochote unachokihitaji kitaanza kumanifest kwenye maisha yako. Watu wengi tunasubiri tuwekewe mikono, watu wengi tunasubiri tubarikiwe, watu wengi tunasubiri tutamkiwe, lakini sisi tumepewa ulimi ambao ni namba moja wa kutangaza chochote kikatokea hapa duniani. Mateso unayopitia kwa sasa umeyapata mbole. Nataka nikwambie miguu yako imeshapona, fikra zako zimeshapona, mawazo yako yameshapona, hisia zako zimeshapona, akili yako imeshapona, nguvu yako imeshapona, maumivu ya maisha yako yameshaondoka, na kuona mikono yako imebarikiwa, nyuso zako zimebarikiwa, akili yako imebarikiwa, miguu yako imebarikiwa, tumbo lako limebarikiwa, nyonga zako zimebarikiwa, moyo wako umebarikiwa, utumbo wako umebarikiwa. Chochote cha kwako kila utakakopita kitakuwa na nguvu mpya. Tamka maneno haya kwamba mimi nguvu za Mungu ninazo, ukuu wa Mungu uko juu yangu, kibali cha kimungu kiko juu yangu, neema ya Mungu iko juu yangu, uponyaji wa kimungu uko juu yangu. Natembea katika Kristo, naishi katika Kristo, nalala katika Kristo, naishi katika Kristo, nitastawi katika Kristo, utajiri utaniandama katika Kristo, nitakuwa mtu mkuu katika Kristo, sitozitegemea akili zangu mwenyewe. Yesu nishukie, Yesu nibariki, Yesu niinue, Yesu nitegemeze, Yesu nijaze nguvu, Yesu tengeneza mamlaka kwenye maisha yangu. Nimechoka kuishi mwenyewe, nimechoka kutembea mwenyewe, nimechoka kuwaza mwenyewe. Fikra zangu zitekwe na fikra zangu, mawazo yangu yatekwe na ya kwako, akili yangu itekwe na ya kwako, moyo wangu utekwe na ya kwako, akili yangu itekwe na ya kwako. Mimi nimechoka kutumia akili yangu kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nitembee kwenye ukuu wako Yesu Kristo. Moto unapoukanyaga uwe ni moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Moyo unapogonga nigonge kwa sababu na kuhitaji wewe kwa jina la Yesu Kristo. Mwili unapouma uwe unahitaji nguvu yako kwa jina la Yesu Kristo, ila mwili wangu usiume kwa magonjwa, usiume kwa mateso, usiume kwa changamoto, usiume kwa vikwazo. Miguu yangu inaposimama nisimame katika ushindi. Ninapotembea nitembee katika ushindi wa Kristo. Ninapokula nile katika ushindi wa Kristo. Ninapooga nioge katika ushindi wa Kristo. Ninapoongea niongee katika ushindi wa Kristo. Mimi sitaki maisha bandia, nataka maisha yako Yesu. Mimi sitaki maisha bandia, nataka maisha ya uwezo wako Yesu. Mimi sitaki maisha bandia, nataka uwezo wako Yesu umiminika kwenye maisha yangu. Nguvu yako Yesu imiminike kwenye maisha yangu. Akili yako Yesu imiminike kwenye akili yangu. Uwezo wako Yesu umiminike kwenye uwezo wako. Nivuvie Roho Mtakatifu. Nina kiu na neno lako, nina kiu na nguvu yako, nina kiu na ukuu wako, nina kiu na baraka zako. Ninataka nikuone. Nimechoka kutembea gizani, nataka nikuone Yesu. Nimechoka kuishi kwenye giza, nataka nikuone Roho Mtakatifu. Nimechoka kwenda kwa akili zangu mwenyewe. Mimi kila nakopita na kuona Yesu, ninakokanyaga na kuona Yesu, ninakolala na kuona Yesu, ninachokiongea na kuona Yesu. Kuanzia leo Yesu, wewe ndo kila kitu na namba moja kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen.
Mtu wa Mungu, tamka hayo bila shaka, bila hofu, bila matatizo. Yesu anakupenda na anahitaji umtegemee 100%. Usiogope kumbebesha chochote. Yesu yupo kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.